Tukirejea hapa nchini tuangalie sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo ni kuhusiana na Uni Talent Awards ambazo zinafanyika kwa msimu wa saba hivi sasa. Uni Awards ambazo zinafanyika kwa msimu wa saba hivi sasa, na wenzetu Hilda yuko tayari kwa ajili ya kuzungumzia hilo.
Naam, Goodluck, asante. Na kama ambavyo umeeleza ni kuhusiana na University Awards ambazo zimekuwa zikifanyika na mara hii itakuwa ni msimu wa saba na tutafahamu zaidi, lakini lengo kubwa hasa ni kuangalia vipaji kutoka kwa wanavyuo mbalimbali na kuwapa tuzo ili kuendelea kuwahimiza zaidi kukuza vipaji vyao. Hapa tunaye Joseph Ndaro ambaye ndiye mwanzilishi wa tuzo hizi. Karibu sana Joseph. Tunaye pia Raifa Abdalla ambaye yeye alipata Uni Awards kwa kipengele cha Best Female Presenter. Karibu sana. Na tukipata nafasi tutaungana naye pia Caroline Ephraim ambaye naye alishinda katika kipengele hicho hicho hapo baadaye. Lakini hongera sana na karibuni sana. Na pengine tuanze kwa kufahamu kwa nini Uni Awards?
Asante sana. Okay, tunapozungumzia Uni Award tunazungumzia tamasha la utoaji wa tuzo kwa wanafunzi walioko vyuo na vyuo vikuu Tanzania bara na visiwani wenye vipaji, ubunifu na masuala ya ujasiriamali na uongozi. Kwa sababu lengo letu kubwa sana pia katika masuala ya uongozi ni kuweza kuwatengeneza viongozi bora ambao watakuja kuiongoza taifa letu baadaye. Yeah.
Na huu ni msimu wa saba sasa.
Yes, msimu wa saba.
Ni malengo gani ambayo mliweka mwanzo na mmefikia kwa kiwango gani?
Okay, tumeweka malengo mengi makubwa, lakini lengo letu kubwa sana ni kuweza kuwatengenezea vijana fursa za ajira. Ukiangalia kwamba ajira ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi ambao wanapotoka chuo na bado wakiwapo ndani ya chuo. Umeona, kwa hiyo tumeweza kuwatengenezea ajira vijana wengi kwa kukutanisha na mataasisi na makampuni mengi ambayo wameweza kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes.
Vipengele vipo vingi, labda tugusie tu vichache ambavyo vipo ndani ya awards hizi.
Yeah. Okay, kuna category zaidi ya 35. Kuna best comedian, best actor, best dancer, best drawing, best public speaker, best reader, best creativity and innovation. Yeah.
Na hapa tunaye pia best presenter.
Yes, tupo na best presenter.
Sasa sijui tumwambie best presenter karibu aendelee.
Kabisa. Au sisi utuhoji tu sasa.
Karibu sana.
Au enda fungue kipindi.
Asante, hamna shida.
Tuambie kwanza ushiriki wako pia katika kipengele hichi.
Yeah, nimeweza kushiriki 2022 nikiwa chuoni na nilikuwa ni mwanafunzi wa Zanzibar University kule Zanzibar. So for the first time wanakuja Zanzibar, ndo for the first time na mimi naingia katika hicho kipengele kama mwanamke na nikaweza kushinda, na baada ya kuweza kushinda yeah. So ilikuwa ni mchakato mrefu, lakini finally kati ya wale nikaweza kuibuka mshindi kwa upande wa wanawake, na nilikuwa ni mwanamke wa mwanzo pia.
Yeah. Nataka nijue presentation ambayo ilikufanya ukashinda.
Yes, nilizungumzia kipindi kile ilikuwa ni Royal Tour ile ya Mama Samia. So na mimi nikaenda na ule upepo. Kwa hiyo niliwazidi wenzangu katika hiyo sekta na nilienda nikafanya presentation katika soko la Darajani. Yeah, nikaelezea historia na finally
Ulikuwa unafanya kama reporting au ulikuwa unafanyaje?
yeah, nilikuwa naelezea, nilikuwa ni presentation lakini nilikuwa naelezea wanaita mazingira ya historia ya ile soko na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri na experience nzuri kwangu mimi na finally
Nimeiona hapo, sio kama anaweza katupa sauti kidogo tu tusikie.
Karibu Zanzibar Uni Awards 2024, hakuna kusabu.
Ndio ulikuwa una promote
hii ilikuwa ni mwaka, nadhani mwaka huu
au
Hello Zanzibar, Alhabib, karibu Zanzibar.
walipokuja Zanzibar.
Timu nzima ya Uni Awards imekwisha fika Zanzibar, na kama unavyoona maandalizi pamoja na mapokezi yakiendelea kupokea timu nzima ya Uni Media na Uni Awards. Na sasa hivi tuko Zanzibar, na ni maana halisi ya kwamba tuko Zanzibar kwa sababu umeanza kusikia sauti nyororo ya ngoma mbalimbali za asili ambazo zinapatikana Zanzibar.
Sawa, tuwie radhi kidogo, naona kuna synchronization kidogo ya sauti hapo imekuwa changamoto, kuna kupishana kidogo kwa sauti na
Picha.
picha Hilda, lakini ye
No. Lakini anaweza akatupa live, sio?
Yeah.
kabisa kabisa.
Hebu tuambie.
Alithibitisha.
Presenter ni presenter tu.
Maana
Yaani presenter sio kurekodi. Presenter hata live. Sio kama hapa tuko live.
karibu sana. Jukwaa ni lako Raifa.
Okay.
Aha.
Nifungue kwa vyovyote
Sasa
Yaani wewe uko huru, yani wewe fanya chochote.
vile ama nizungumzie?
tukaribishe Uni Awards kwa mwaka huu.
Yaani au wewe pia unaweza kufanya chochote unachojisikia.
Msimu wa 7.
Okay, sawa. Mtazamaji, karibu sana. Hii ni Uni Media na leo hii tuko hapa Azam TV kwa ajili ya kufanya interview, lakini kuelewesha habari nyingi sana kuhusiana na masuala mazima ya Uni Award. Na sasa hivi tunaenda katika msimu wa sita, msimu wa saba. Tumemaliza msimu wa sita, tunaenda katika msimu wa saba ambao umejawa na mambo mengi sana. Washiriki wamekuwa tayari kuweza kushindana kwa namna moja ama nyingine, na tutaenda pia kuzungumza nao kupitia mavioni, kupitia masuala mazima sana ya wamejiandaaje na huu msimu wa saba, kwa sababu tunajua Uni Award ni jukwaa kubwa sana la wanafunzi wenye vipaji vyuo na vyuo vikuu Tanzania. Na hapa niko na CEO wa Uni Media Mr. Ndaro. Ana mengi sana kutusimulia na kutuelezea experience ya miaka 6 iliyopita ya msimu huu ya tuzo hizi za Uni Awards. Boss Ndaro,
Nashukuru sana, asante sana. Okay.
twende katika
Usicheke unahojiwa kaka.
na mmoja hapo anacheka.
Yaani nakuwa na fly, naona matunda yani yako vizuri.
Sasa.
Yeah. Ushindani unakuwaje katika sekta hii ya masuala mazima ya wanafunzi kugombania tuzo mbalimbali kupitia Uni Awards?
Kiukweli ushindani ni mkubwa sana, na ukiangalia vyuoni kuna vipaji vikubwa sana, na vyuoni ni sehemu ambayo inategemewa dunia nzima, hata pia nchini kwetu.
Yeah. Yes.
Serikali inategemea kwamba watapata wasomi wazuri, watapata watu ambao wenye vipaji pia ni wasomi. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana na wanafunzi wamejiandaa.
Na kwa nini chuo na sio skuli na sehemu nyingine?
Okay, kwa sababu moja, sisi kwanza lengo letu kama Uni Award ni kutengeneza vijana ambao wenye vipaji pia ni wasomi.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona kwamba sehemu ya chuo ni sehemu sahihi ambayo itaweza kuwasaidia wanafunzi ama wanachuo hata pale wanapopata madili mbalimbali, ana uwezo wa kusaini mkataba kwa sababu tayari ana nini? Ana elimu.
Mchakato unakuwaje mpaka tunafikia stage ya kumpata mshindi wa Uni Awards katika kipengele fulani?
Okay, mchakato kwanza mwanafunzi anajisajili kupitia kwenye peji yetu ya Uni Award_tz.
Hakuna ubabaifu wowote labda?
Hakuna kabisa.
Inaweza ikatokezea huyu na huyu yuko vizuri anavutia, basi tunampa tu hii tuzo.
Okay, na kitu ambacho ufahamu ni kueleweshe, sisi tunapowapa yale majukumu ya kutengeneza kazi zao washiriki, tunazichukua zile kazi zote tunazipeleka BASATA, bodi ya filamu, ambao pia wanatusaidia kujaji zile kazi. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na kumchagua mtu mshindi, labda upendeleo, labda mimi nimetoka chuo fulani, labda nimetoka chuo fulani namfahamu mtu fulani, hapana kabisa. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi, ndio maana tunapata watu sahihi.
Haya.
Leo tuna kina Kiredio, kuna watu kibao ambao wametoka Uni Award wameshinda hizi tuzo.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Makofi kwa Raifa.
Sasa tukasema tuache tu mahojiano yaendelee.
Yeah, tukaenda tu kunywa chai.
Kabisa, yani maanake ndo hivyo, ndo mahojiano, ndo tunapata pia taarifa kupitia kwa za Uni Awards.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Hongera sana na hongereni sana pia.
Asante.
Asante.
Sasa mpango wa mwaka ndo tunamaliza leo, na tuzo hizi bila shaka zitatolewa mwakani.
Yeah. Yeah, mwakani.
Mpango ukoje?
Mpango mpaka sasa hivi tuko vizuri, tunamshukuru Mungu na bado tunaendelea kupambana na wadau ambao wanaweza kutushika mkono, kwa sababu pia katika msimu wetu wa 7 tunatarajia pia kuzunguka mikoani kama tunavyofanyaga. Last time tulizunguka mikoa 8 na pia tukaja tukamalizia Zanzibar. Kwa hiyo taratibu zetu ni zile zile. Kwa msimu wetu pia tutazunguka pia vyuo vya mikoani, tutavifikia, tutakuja tutamaliza Zanzibar. Yes, afu pia tunaenda kwenye kilele.
Sawa kabisa. Ulikuwa umeanza kugusia baadhi ya watu ambao mmewatoa kupitia Uni Awards.
Yes.
Tukataja Kiredio, lakini pia tunataka tufahamu hawa watu ambao wanashinda kama vile ambao wameshinda kama best presenter. Mnafanya nini zaidi ya hapo? Akishashinda mnamwacha tu anaendelea na mambo yake, ama kuna namna ambavyo mnamtafutia fursa ili aweze kuendeleza kipaji chake?
Okay. Kwanza katika usiku wa tuzo wa Uni Award ni usiku ambao ni wa kihistoria. Ni usiku ambao wanafunzi kwanza wanausubiriaga kwa hamu sana.
Ndio.
Kwa hiyo katika ule usiku wa tuzo, kitu cha kwanza kwamba ukiacha tu na wanafunzi ambao wanakuja kwenye usiku wa tuzo, tunaalika makampuni mbalimbali ambao mwisho wa siku kwamba mtu atashinda tuzo ataweza kuchukuliwa. Kwa mfano kama best comedian aligawaga na Joti.
Yeah.
Kumwangalia Joti ni yupo katika soko la nani la masuala ya comedian muda mrefu sana. Kwa anakuwa na uwezo wa kumshika mkono mtu, umeona, na makampuni ambayo tunaalika. Kwa hiyo unakuta kwamba labda best public speaker labda anakuja kugewa Na kampuni fulani ambayo inadili na masuala ya public speaker.
Ndio.
Naweza hata pia nikatoa mfano. Kwa mfano best public speaker aliyopita mwaka uliopita msimu wa 6, anashuka kwenye stage akapigiwa simu pale pale kwamba amepata kazi.
Yeah.
Yaani kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Kwa hiyo anatokea UDOM.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi kwamba asiende UDOM kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha likizo, inabidi arudi Dodoma. Akaambia bwana, sisi tumekuona umepostiwa sehemu fulani, kwa hiyo tunahitaji kuja kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo ikawa ni fursa sasa kwamba ndio hilo lengo la Uni Award kwamba kuweza kuwatengenezea vijana nini? Fursa. Yes.
Sasa tumeungana na Caroline Ephraim ambaye naye ni best female presenter, sio?
Mbona mmekuja na mapresenter tu?
Tumeongeza tuna presenter mwingine. Karibu sana.
Asante.
Na tumemsikia kwa upande wake Raifa, na pengine tungependa pia kusikia ushiriki wako hasa katika mashindano haya ama tuzo hizi.
Sawa, asante. Jina langu inaitwa Caroline Francis. Ni mwanafunzi ambaye nimemaliza University of Iringa na Uni Awards nimeshiriki nikiwa kule University of Iringa. So kwa mara ya kwanza I was interested kwa sababu kama miaka miwili iliyopita kulikuwa na best videographer alitokea chuoni kwetu kwenye Uni Awards.
Yeah.
Kwa akaja akatuambia mnaweza mkashiriki na ukashinda, lakini nikawa naona kwamba Dar es Salaam kweli ukashinde watu wote hao, si kama kutoka kuna upendeleo, lakini hapana, nikasema naweza kusubutu, alafu ikiwa ni bahati yangu naweza nikapata. Lakini pia najua Mungu anaruhusu mambo ambayo ikiwa ni zamu yako maana yake unaweza ukapata, lakini ikiwa sio zamu yako maana yake unasubiri wakati mwingine.
Wakati mwingine.
Yes.
Lakini niliweza kushiriki na Mungu ni mwema nikashinda.
Sasa Caroline, tumemsikia Raifa, tungependa pia kukusikia na wewe. Sijui utatupa mahojiano, sijui utatuambia nini, lakini ndo jukwaa hili.
Kabisa.
Karibu.
Sawa. Mimi niliposhinda Uni Awards, Mungu alinisaidia pale pale nilipata kazi.
Naam.
So asante.
Hongera sana.
Hongera sana.
Sasa hivi ninafanya kipindi cha gospel. Nimechukuliwa na Star Times, niko pale Sibongo. So mimi labda naweza nikafungua kwa sababu niko kwenye gospel. Karibu. Is that clear?
Karibu.
Sasa wewe fanya mimi ni nani? Paul Clement.
Mwimba.
Ndio upo na Paul Clement hapa.
Si ndio? Sawa, hamna shida. Shalom, shalom mtumishi wa Bwana, karibu sana siku hii ya leo. Ni siku nzuri, siku azimu ambayo Bwana ameifanya kwa neema na kibali tele. Naamini wewe umekuwa ni mzima, hata mimi nimekuwa ni mzima wa afya kabisa. Shukrani ziende kwa Bwana. Jumapili ya leo tumeweza kuanza na wimbo wake Paul Clement, Bwana amenifanyia nafasi, ambao alimshirikisha Bella Kombo. Hakika Mungu atufanyia nafasi mahali ambapo hatukustahili. Na leo kwenye meza ya sifa nitakuwa na Paul Clement, angalia maisha yake, uinjilisti wake, kuna namna ambavyo anaweza kugusa watu akiwa kwenye stage, lakini nje ya stage. Tafadhali usiondoke. Leo niko na mtumishi wa Bwana Paul Clement. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Unajisikiaje kuwa hapa leo?
Najisikia vizuri sana, mshukuru Mungu. Nimefurahi kuwa hapa kwa sababu hii kazi ya kuimba mziki wa Injili ni kazi ambayo inahitaji wadau mbalimbali watushike mkono kama nyie vyombo vya habari.
Sawa, kumekuwa na malalamiko kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili hawana ushirikiano, ni kweli?
Kwangu mimi sidhani kama ni kweli kwa sababu nimekuwa kama ambavyo umesema mwenyewe, nimefanya kazi nyingi na wasanii mbalimbali kama vile Bella Kombo. Nimefanya kazi na wasanii wengine kama kina Goodluck Gozbert na wengine. Kwa hiyo ushirikiano nauona, lakini kikubwa nachodhani kwamba maisha ya kuimba mziki wa Injili ni tofauti na mziki mwingine wa kawaida. Inahitaji kwenda rohoni zaidi, kuwa kiroho zaidi kuliko haya mambo ya kidunia.
Ndio. Kwa msimu ambao wewe umefanya mziki wa Injili, si ndio?
Ndio.
Ni changamoto gani ambayo ulishawahi kukutana nayo ukasema hii ni changamoto ambayo hakika Bwana amenivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kabisa, na ni changamoto ambayo kama unakumbuka wimbo wangu wa Wakati wa Mungu, ni changamoto ambayo ilinifanya nitoe ule wimbo.
Ndio.
Nilipitia kipindi kigumu sana kiuchumi, lakini pia nikawa na hali pia ya kukata tamaa, lakini nikawa nasikia bado sauti ya Mungu ikinipa nguvu, na baada ya muda mfupi tu nikaona mambo yanafunguka, milango inafunguka, nikitoa wimbo, nikifanya kazi, zinapokelewa vizuri. Kwa hiyo baadaye nikaja na hiyo idea kwamba wakati wa Mungu ni kama upepo, yani unapokuja hata milango ikiwa imefunga inafunguka.
Ni wakati sahihi. Kuna kijana leo anakutazama kupitia Azam TV na amepitia nyakati kama hiyo ambayo wewe umepitia, na anatamani kusikia neno la faraja, anatamani kusikia neno la busara kutoka kwako.
Ndio. Mi nataka niwaambie tu wasikate tamaa. Mimi nilianzia katika mazingira magumu sana, lakini hata hapa nilipofika namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinachokuja kina sababu zake, na neno la Mungu linasema Mwenyezi Mungu anakupa majaribu ambayo anajua kwamba Utayaweza kuyahimili. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanapitia changamoto mbalimbali, majaribu mbalimbali, lakini wasiogope, wasikate tamaa.
Makofi kwa Kawe. Makofi kwa Paul Clement wetu.
Procurement.
Hatari.
Anakuwa yuko serious.
Hongereni sana.
Ana kipaji cha uigizaji kabisa.
Nilitaka niseme hapa.
Na wewe anakuelezea utadhania kama ni yeye.
Hapo kwenye neno la Mungu linasema hapo. Sina hakika, nimejaribu kidogo.
Kwa kweli hongereni sana. Na kama
Nashukuru.
Yeah.
University Awards mnasikia fahari gani pia kuona ukuaji wa vipaji hivi ambavyo vilikuwepo, lakini inawezekana pia kupata jukwaa kama hili kumeleta upekee wake hasa katika kuonyesha kile ambacho vipaji vingi vijana kutoka vyuo wanavyo.
Okay, kikweli sisi tunajisikia vizuri kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwatengenezea vijana hiyo platform ya kuweza kujiajiri. Na pia ni sehemu ambayo sisi tunajivunia. Hususan pia sisi ni vijana kwa sababu watu wengi sana wanajuaga Uni Award kuna watu wakubwa na mavitambi nini. Umeona kutokana na ile ukubwa wa tamasha.
Mbona kitambi?
Umeona
Hapa sijaelewa.
Sasa
Kaanza na kitambi. Mbona kitambi?
Okay, yani kwamba maana yake kwamba watu wengi sana ukubwa wa Uni Awards wanategemea kwamba watu ambao wanaiongoza hii Uni Award ni watu
mimi kama
Aha.
wakubwa, yani akija na kuangalia na miwani hivi. Umeona, kumbe sisi pia ni vijana ambao tuna nguvu kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali yetu.
Hata wewe ni mkubwa kaka.
Anaanza kukwepa umri.
Mimi bado mdogo sana, nimezaliwa 2000.
2000, mtoto 2000.
Yeah.
Okay.
Okay.
Yeah,
Hongereni
Sawa sawa.
kwa tunamshukuru.
sana. Na tunashukuru na hongereni sana. Asanteni pia kwa kututembelea. Sasa mchakato umekwisha anza, nimeona kupitia kurasa zenu na ulitueleza wakati anakuuliza hapa namna ambavyo watu wanaweza wakashiriki.
Yeah. Yes. Yeah.
Imefikia hatua gani mpaka sasa na nini ambacho kimesalia kufikia siku ya awards?
Okay, kwanza tulianza kufungua msimu wa 7. Tulifungulia pale chuo cha DUCE, campus ya UDSM. Baada ya hapo tukaelekeza wanafunzi namna ya kuweza kujisajili. Kwa sasa tuko katika hatua kujisajili. Wakishatoka kwenye kujisajili tutafunga dirisha hapo mwakani, tutaingia kwenye mchakato mzima sasa wa masuala ya kupigiwa kura. Umeona, baada ya kuchukua zile kazi zao kuzipeleka kwa wadau wa sanaa waweze kujudge ili sisi watupe official nominees ambao wataenda kwenye usiku wa tuzo. Umeona. Kwa hiyo katika masuala ya kura pia kuna 30% ambazo ni public vote na 70% ambao wanazitoa majaji. Na tumeweka hivyo kwa sababu gani? Leo tunaweza kuwa na brother pale, yeye ni mchoraji mzuri sana, alafu pia mimi ni mchoraji.
Yeah.
Ila mimi chuoni ni mpole, yani sina watu. Ila wewe una watu nyomi.
Kwa sababu mimi ni machachari, naweza kuwa nani watu wakanipigia kura.
Umeona? Wakakupigia kura nyingi sana, kwa tukapata mtu ambaye sio sahihi.
Kuhamasisha.
Na sisi lengo letu mwisho wa siku hii Uni Award kwamba mtu ameshinda pale kwenye usiku wa tuzo, mtu anaingia kwenye page yake akasema, wow, huyu kweli ni mshindi, huyu kweli anastahili.
Yeah.
Hata ukiingia katika peji za mabinti hapa, ukiingia ni unaona hawa walikuwa wanastahili. Umeona kwamba mwisho wa siku kwamba sasa tuweze kuwatengenezea ile platform kwamba mwisho wa siku hata kampuni ikiingia anasema huyu anastahili, tunaweza tukafanya naye kazi.
Okay.
Ndio maana unakutana na kina Kiredio hao ambao wana sign deal mbalimbali.
Sawa.
Leo kijana mdogo naye anamiliki gari. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri. Yeah.
Kijana mdogo anamiliki?
Anamiliki gari.
Gari.
Anatembea amekaa.
Nataka yake plate number jina lake. Yeah.
Sawa kabisa. Sasa unajua watangazaji ambao wamekuja nao hapa mmoja tayari ashapata kazi, wewe bado? Au wewe nawe tayari?
Mimi ni kwa kule Zanzibar, mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea kwa sasa, kwa sababu nimemaliza chuo, so naangalia wapi fursa iko vizuri zaidi niende, lakini still naendelea kufanya kazi, niko MC na uzuri na host official event za rais na watu wengine.
Sawa.
So unakuta niko bado. But yeah, namjua.
Unamjua MC Luvanda?
He's there.
Nitakutanisha naye na hiyo sema ni coincidence.
Yes, yes, yeah.
Kwa hiyo unaweza mkabadilishana uzoefu.
Yeah, nimefurahi pia kumuona.
Safi kabisa.
Naam, asante.
Zile ndio tour zetu tunazozifanyaga kama unavyoona wanafunzi walivyojaa hapo kwa chuo cha Mwalimu Nyerere. Kwa tunazungukaga vyuo vyote Dar es Salaam na mikoani.
Ndio.
Kwa hapo kuna msanii hapo.
Wote sisi ndo wasanii wenyewe.
Yaani hapo kuna msanii. Yaani kwamba unavyonaga tunavyojaa hivyo, anajua labda kuna msanii ambaye amekuja Harmonize.
Huyo bwana mkubwa hapo ni nani? Ni dancer.
Huyo ni dancer anaitwa Imrani. Na tungetaka tuje nao ila amepigiwa simu kuna sehemu anaenda kusaini deal la masuala ya beti huko. Kwa
Lakini mimi pia kilichonivutia kujiunga ama kupeleka kazi yangu kwenye awards ni hizi video ambazo walikuwa wametengeneza. Yaani nilijua ukianza tu kujisajili basi na wewe unachukuliwa kwenye hizo tour, unaenda kuongea na nini, kumbe hao ni watu ambao walishapita ndo wanafanyaga hivyo. Kwa na mimi nikawa I'm so excited niende sehemu fulani kaongee na nini. Kumbe kwa hivyo.
Na ikafikia hatua hiyo.
Sio jamani, mimi nimefurahi sana kuwaona watangazaji wako vizuri.
Tunawapongeza sana.
Tunawapongeza sana, tunatakia kila la heri. Keep it up. Na ambao hamjapata bado nafasi kubwa kubwa ama kazi katika vyombo vikubwa, basi mkapate inshallah.
Thank you.
Inshallah.
Amin, inshallah.
Amen. Shukran sana. Asante sana Caroline Francis, Raifa Abdalla na Joseph Ndaro. Tunakushukuru sana pia na tunawatakia kila heri.
Nashukuru sana. Tunashukuru nanyi. Nashukuru na nyie.
Naam.
Asanteni sana.
Asante sana.
Taletea kadi yenu ya mwaliko.
Oh, asante sana.
Asante sana.
VVIP.
Natupa special mwaliko.
Yeah, VVIP mtakata
Asante sana.
Special Mr.
kabisa.
Paul Clement.
Shukrani.
Asante sana.
Sasa hawa ngoja kwanza. Inabidi wafunge kipindi sasa, nani segment kabla tujaenda mambo mengine.
Haya. Karibuni.
Okay, segment inaitwaje?
Hii segment sasa inaitwa Uni Talent.
Uni Talent, alafu kuna watangazaji wawili.
Sasa watangazaji wawili mnafanya co-hosting sasa.
Caroline na Raifa.
Yeah.
Fanya co-hosting, tunafunga hapo. Tukirudi tutakuwa na mahojiano na MC Luvanda.
Okay, sawa.
Yes.
Caroline, tumeweza kumsikia CEO wa Uni Awards ameelezea mengi kuhusiana na masuala mazima ya tunzo, mchakato, watu wanapatikanaje na hali ikoje kwa washiriki mbalimbali katika vyuo vya Tanzania. Tumeweza kusikia, tunamaliziaje?
Of course mimi naona kwamba Watanzania, wanafunzi wote ambao wako Tanzania, hii ni fursa kwao. Waje wajiunge na Uni Awards na Mungu atawajalia. Unajua kuna ile kitu tunaamini kwamba ikiwa ni yako ni ya kwako. Kwa hiyo waje kwenye jukwaa la Uni Awards waweze kuonesha kile ambacho watu wamewapa, kama vile waimbaji wa secular wanavyosema tuoneshe kitu gani ambacho mama amekupatia.
Yes.
Waje waoneshe vile vitu ambavyo Mungu amewapatia, amewajalia.
Yes. Asante sana Caroline. Unaongea sana kwa sababu ni mtu wa mic, lakini tuwatakie tu siku njema, na tulikuwa na Mr. Ndaro, CEO wa Uni Awards.
Tutakutana wakati mwingine panapo majaliwa.
Yes. Ciao.
Ciao.